Na hatimaye Tundu Lissu atoa kauli, uchaguzi umepita, tusiendelee kusemana. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu akiongea jijini Dar es Salaam amesema wote tunafahamu kwa sababu ilivyokuwa uchaguzi. Uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana kwa sababu ulikuwa ni uchaguzi wa kihistoria. Tumevutana sana, tumesemana sana. Mara nyingi tumesemana maneno ambayo sio mazuri. Hatukusifiana maana tulizungumza mabaya yetu. Mwenyekiti Lissu ameendelea kusema kuwa sasa uchaguzi umepita, hiyo sababu iliyofanya tusemane vibaya na kuvutana imepita kwa namba ambayo nchi nzima ilitusikia. Kwa hiyo bado tuna sababu ya kuendelea kuvutana? Hapana, hatuna sababu ya kuendelea kusemana vibaya na kunyosheana vidole machoni. Turudini wote nyumbani kwa sababu wote ni wa nyumba moja. Mwenyekiti Lissu ameendelea kusema kuwa kwa hiyo baada ya kelele yote hii turudini nyumbani kwetu, tukapaangalie palipobomoka tukapajenge, palipopasuka tukapazibe, palipoharibika tukaparekebishe. Wote tunasafiwa, kwani asifiwi mtu mmoja. Huyu mtoto ni wa kwetu wote, twendeni tukamlee. Ni maneno ya mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tundu Antipas Lissu. Amesema wote tunafahamu kwa sababu ya ilivyokuwa uchaguzi. Uchaguzi wenyewe ulileta maneno mengi sana kwa sababu ulikuwa ni uchaguzi wa kihistoria. Tumevutana sana, tumesemana sana. Mara nyingi tumesemana maneno ambayo sio mazuri. Hatukusifiana maana tumezungumza mabaya yetu. John Heche atoa kauli, tutachagua uwezo na sio uchawa. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche ametoa kauli na kusema nataka niwahakikishie hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga mkono Tundu Antipas Lissu katika uchaguzi wa mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. John Heche ameendelea kusema kuwa utakuwepo kwenye nafasi kwa sababu una uwezo wako na sio kwa sababu ya uchawa. Tulihubiri mabadiliko na tukasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche ametoa kauli na kusema tutahakikisha hakuna mtu atapata upendeleo kwa sababu alimuunga mkono Tundu Antipas Lissu katika uchaguzi wa Chadema wa mwenyekiti. Utakuwepo katika nafasi kwa sababu una uwezo wako na sio kwa sababu ya uchawa. Tulihubiri mabadiliko na tukasimamia mabadiliko. Hakuna mtu ataonewa kwa sababu hakutuunga mkono wala hakumuunga mkono Tundu Antipas Lissu. Mahakama Kuu yatoa agizo shauri la Daktari Slaa. Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imeagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Daktari Willibrod Slaa lirejeshwe katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikielekeza kulipa kipaumbele suala la dhamana yake. Jano na hatimaye Mahakama Kuu yatoa agizo shauri la Daktari Slaa. Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imeagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Daktari Willibrod Slaa lirejeshwe katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikielekeza kulipa kipaumbele suala la dhamana yake. Jaji Arnold Kileikano amesema kwa kuwa kesi ya msingi iko mahakama ya Kisutu ambayo ina mamlaka ya kusikiliza kesi hiyo, na kwa kuwa hoja ya uhalali wa mashtaka ilishatolewa Kisutu na kusikilizwa na kupangiwa uamuzi, amesema ni vema mahakama kuu kuingilia kati. Hivyo Jaji Kileikano ameelekeza mahakama ya Kisutu itoe uamuzi ambao ulishaundwa. Slaa alikosa dhamana tangu alipopanda kizimbani kwa mara ya kwanza Januari 10 mwaka 2025 kusomewa shtaka linalomkabili la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X. Daktari Willibrod Slaa anakabiliwa na kosa la kusambaza taarifa za uongo kupitia mtandao wa X akidaiwa kutenda kosa hilo Januari 9 mwaka 2025 chini ya kifungu cha 16 cha sheria ya makosa ya mtandao yenye namba 14 ya mwaka 2015. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye Mahakama Kuu ya Tanzania jijini Dar es Salaam imeagiza shauri la mwanasiasa mkongwe nchini Daktari Willibrod Slaa lirejeshwe katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu, huku ikielekeza kulipa kipaumbele swala la dhamana yake.
Tundu Lissu atoa kauli ya tususi uchaguzi tunajifungia kujadili. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu akiongea makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam amesema kuna uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka 2025 na kuna no reform no election, hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Haya mambo mawili hayaendi pamoja kwa maoni yangu. Sisi hatujazungumza kususia uchaguzi, tumesema hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Lazima tuzungumze hayo mambo mawili tuone tunawezaje kwenda nayo mbele, aidha kwa pamoja au tuamue lipi la muhimu zaidi. Sasa hayo sitaki kuzungumza hapa, tunaenda kujifungia na kujadili. Mwenyekiti Lissu ameendelea kusema kuwa tutakaa kwenye vikao, tutatoka na msimamo wa chama. Sasa inabidi tuzungumze lugha pekee anayoiweza kuielewa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, na tutazungumza nani anataka uchaguzi kama wa mwaka jana au mwaka 2020 au mwaka 2019. Anyoshe mkono hapa, no reform no election, na tutazungumza lugha ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan hataielewa. Mwenyekiti Lissu ameendelea kusema kuwa na tutazungumza hadharani mchana kweupe, hatuna ajenda ya siri, tunaongea na ndugu zetu duniani, tutawaambia watuunge mkono hadharani, tutajifungia, tunakuja na mpango katika siku ya kwanza ofisini, na kili tumeanza vizuri, au wanaosema tutaweza basi watu angalie. Ni taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Bara Tundu Antipas Lissu akiongea makao makuu ya Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema jijini Dar es Salaam amesema kuna uchaguzi mkuu mwezi Oktoba mwaka 2025 na kuna no reform no election, hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Hayo mambo mawili hayaendi pamoja kwa maoni yangu. Sisi hatujazungumza kususia uchaguzi, tunasema hakuna mabadiliko hakuna uchaguzi. Lazima tuzungumze hayo mambo mawili tuone tunawezaje kwenda nayo mbele, aidha kwa pamoja au tuamue lipi la muhimu zaidi. Sasa sio sitaki kuzungumza hivi sasa, tunaenda kujifungia na kujadili. John Heche atoa kauli, mzee Wasira, Tundu Lissu sio saizi yako. Makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche ametoa kauli na kusema nimemuona mzee Wasira akiwa serikalini kwa zaidi ya miaka 70, akiwa na miaka sijui 20, mimi huko sijazaliwa. Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kitu fulani hivi kama mabishano fulani na mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Taifa Tundu Antipas Lissu, kwamba Wasira atashughulika na Tundu Antipas Lissu. Nataka nimueleze mzee Wasira, Tundu Antipas Lissu sio saizi yako. Tundu Antipas Lissu atashughulika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan. Taarifa kutoka jijini Dar es Salaam. Hatimaye makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Tanzania Bara John Heche ametoa kauli na kusema nimemuona mzee Wasira akiwa serikalini kwa zaidi ya miaka 70, tangu akiwa na miaka sijui 20, mimi sijazaliwa huko. Anataka atengeneze kwamba anataka kutengeneza kama mabishano fulani hivi na mwenyekiti wetu wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Taifa Tundu Antipas Lissu, kwamba Wasira atashughulika na Tundu Antipas Lissu. Nataka nimueleze kuwa mzee Wasira, Tundu Antipas Lissu sio saizi yako. Tundu Antipas Lissu atashughulika na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan.